Kile kilichoandikwa katika gazeti la Mwananchi Tanzania, na kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wake wa 3. Sasa tukiachana na gazeti hili Mwananchi Tanzania, tunalikamata Nipashe Mwanga wa Jamii. Hili Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika ukurasa wake wa mbele, mfungwa adaiwa kunajisi mtoto nje ya gereza.
Oho.
Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa pili, na ni habari ambayo inatokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania.
Kumekucha.
Ni katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 14 katika kijiji cha Kawanzige, manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi, amebakwa na mfungwa wa gereza la Kalila Nkulunkulu wakati akitokea mbugani kupanda mpunga majira ya jioni. Kwa hiyo ni taarifa ambayo inatokea mkoa wa Katavi.
Mm.
Ehe.
Kwa hiyo jamaa alikuwa wapi huyu?
Huyu mfungwa. Okay.
Yani moja kati ya habari ya kustaajabisha wikendi hii ni hii ya huyu mfungwa kudaiwa kufanya kitendo hichi cha kikatili, kwa sababu mashuhuda wanasimulia
Na tutajiuliza maswali magumu sana.
Kwamba
ni kweli katika mazingira hayo waliwaona wafungwa tena zaidi ya mmoja, sawa sawa, eh?
Ndio.
okay.
Na huyu mtoto ambaye amefanyiwa kitendo hichi hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake.
Ndio.
Ndio.
Wenzake walifanikiwa kukimbia, yeye ilikuwa ngumu kukimbia, akafanyiwa hichi alichofanyiwa.
Ndio.
Sasa maswali ni mengi sana ambayo bila shaka majibu yake bado wahusika wenyewe wenye mamlaka ya kulizungumzia hili hawajazungumza lolote.
Au huenda wafungwa kama walikuwa wengi, labda walikuwa kwenye shughuli fulani, walipelekwa wakafanye shughuli hapo, labda ni kusafisha maeneo fulani,
Yes, ndio.
Ndio.
kufyeka, au labda walikuwa na shughuli nyingine tu ambayo ilipelekea wao wakapelekwa wakafanye.
Msimu wa kilimo labda ndio kwa shambani. Eh.
Inawezekana pia.
Na inasemekana pia eneo hilo wamekuwa wakionekana sana wafungwa wakifanyafanya kazi mara nyingi,
Mhm.
Okay.
maeneo ni karibu na gereza.
Sasa
Ndio.
wiki iliyopita mahakama kuu kutoka pale nchini Kenya
Mm-hmm. Ndio.
Ndio.
ilikuja na utaratibu mmoja ambao ulipongezwa sana na baadhi ya wadau.
Ndio.
Na ule utaratibu ulikuwa ni kuwaruhusu wafungwa kwenda kushiriki shughuli za misiba za wapendwa wao.
Ndio.
Mm.
Yaani kwa maana watu wako wa karibu, labda kama wewe umefungwa lakini ikatokea umefiwa na ndugu yako wa karibu, basi kuna kipengele ambacho kinakuruhusu wewe ndio ukashiriki na baada hapo urudi.
Ndio. Uruhusiwe. Urudi.
Yes. Nikawa nazungumza na mdau mmoja wa sheria, ndugu yangu anaitwa Mwakasege, ni wakili kujitegemea kutoka mkoani Iringa.
Ndio.
Akanasema pia sheria zetu hizi za hawa ndugu zetu wafungwa hapa kwetu zinapaswa pia kuangaliwa.
Ndio.
Yeye alishawahi kufanya utafiti kuhusiana na wafungwa kupata haki yao ya tendo la ndoa.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Yes, na kwa uwezo wake alijaribu kidogo pengine kuona anaweza kufikisha hili kwa wahusika aweze kulifanyia kazi, lakini jitihada zake ziligonga mwamba.
Ndio.
Na akasema kabisa wafungwa wao pia kwa umoja wao wanayo nafasi nzuri sana ya kupaza sauti juu ya baadhi ya sheria ambazo zinapaswa kufanyiwa marekebisho hata hapa kwetu, ikiwemo hiyo ya mfungwa kuwa na haki ya kupata tendo la ndoa, na hasa kama alioa
Ndio.
Mm-hmm.
sasa ama aliolewa.
Ndio.
Lakini pia hata kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, kwa mfano labda kwenye shughuli za msiba, na hasa wale watu wake wa karibu. Kwa hiyo